Yeah, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Kokote ambako unakuwa unaitizama live kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rajab Wakili Kabonga, the one and only town. Ni kwamba nashukuru sana kuona jinsi mpo mnazidi kuwa wengi ambao mko mnatutizama na kuendelea kushare na kusubscribe B1 TV. This is kitu kikubwa sana, so na really appreciate here, au sio? Yeah. Kuna jambo kubwa ambalo ninataka tuweze kulizungumza. Nafikiri baada ya kufanya ile introduction kuwa pamoja na DMRC pamoja na King, vijana ambao nimekutana nao hapa katika mishemishe za kila siku. Kama unavyojua, B1 TV ni media ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kupromouvoir nini genre famille tout ça, aussi kuweza ku provide information all over the world. So tunakuwa tupo katika ile miteremko ya kusema kwamba tuwasaidie watu. Sasa nimekutana na hawa vijana wawili na kwenye mazungumzo ya awali nafikiri mliona na kwamba nikasema nitagawa hizi interview ziwe mbili, kila mtu awe na kwake. Sasa hapa tunaanza na interview ya DMRC. DMRC ambaye ni kijana mlemavu wa miguu, wa mikono na pia hajiwezi kabisa, na maisha ambayo ako naishi ni maisha magumu, anahitaji msaada wa hali na mali. Niliwahi kukutana naye miaka 3 iliyopita. Niliweza kufanya naye interview wakati niko kule ile ngambo kule. So baada ya vile nikasema pana, inabidi niwe nawasaidia watu kwa time plan. Kwa hiyo nikaacha nika create B1 TV na hivi jinsi tupo tunasonga mbele ili kuwa naendeleza hali ya kuwatembelea wenye mahitaji na kuwasaidia, na pia ningehitaji foundations kibao ziweze kumsaidia kijana, ikiwemo pia Fondation Rihani Mpenda INC. Au ni vijana ambao wanahitaji msaada sana kutoka kwa wadau. So niweza kuongea na DMRC, maisha yake yanatisha sana. Anaishi maisha mabovu, maisha magumu, maisha ya kuhangaika, na ameoa, ana mke. Lakini sikiliza jinsi mke wake alivyoongea. Hebu tusikie kidogo afu tutarudi.
Hii ndoa yako wewe na Jem unaifurahia nafikiri, na unatarajia nini sasa kwenye maisha yako wewe pamoja na mume wako?
Nyumba yangu naipenda na tarajia tumia wanangu tuishi mzuri, ndio furaha yangu.
Naam, unasikia hayo ni hiyo ni nguvu ya mapenzi. Hiyo ni nguvu ya mapenzi kwa mke wa DMRC. Hajalishi mmeo yupo na mazingira gani, lakini anampenda na anasema kwamba yupo tayari kuishi naye. So ni courage, nguvu ya nguvu sana. Mimi na appreciate ile mapenzi. Unajua mapenzi ni hivyo. Licha kwamba kuna watu waliwapenda wanawake kwa dhati sana, wakafanya kila kitu kwa ajili yao, lakini mwisho siku wanawake wakaja wakasepa, wakaenda kwa waboya wengine wajinga wajinga fulani hivi. Lakini yeye alisema kwamba hataondoka kwa DMRC, atapambana na DMRC licha ya maisha yake, lakini anamvumilia. Ni mapenzi. So tuende tuongee na DMRC, tumsikilize anaishije ili kuishi na maisha yake yakoje na anahitaji nini ili kuweza kuishi. Kisha baada ya hapo pia tutaongea na mke wake naye, tutamsikiliza mke wake naye pia anaishije na mumewe licha ya mapungufu ambayo wako nayo. Hii ni B1 TV. Twende. Hakuna haja ya kupoteza muda, twende.
Okay, jambo bwana Jeme.
Jambo sana bwana mkubwa.
Tumekutana tena huku Kalinga na hii ilikuwa kama surprise hivi baada ya kupata habari zako tena. Kwa wale wenye hawakujui, labda ungetambulisha ili wakujue vizuri, wewe ni nani?
Okay, ni vizuri sana kabisa kwa wale ambao wananitazama lakini hawanifahamu, hawalifahamu jina langu. Mimi naitwa DMRC. Mimi naishi hapa Kalinga Noro, niko Baraka.
Okay. Sasa hebu tuambie kidogo kuhusiana na maisha yako uliyokuwa unaishi hapa Kalinga Noro pamoja na familia.
Ndiyo ndugu yangu, kuhusu maisha yangu pamoja na familia, kwanza jinsi unaniona na ndio niko kwenye kinga yangu hii, sitokaiki hapa, na maisha yangu jinsi naishi, navumilia tu, lakini ni maisha ya kuchoka sana.
Mbele ya kula niende na lomba lomba msaada mitaani, kuko wewe watanisikilia huruma wananisaidia, na kuko wengine watanitukana kufikiria hata kunifukuza kwenye milango yao. Lakini nasikia maisha ya kwenda naombaomba vile inachosha na inauma kweli, inaumiza roho, lakini nalazimika kufanya vile juu ya shida, juu mateso nalazimishaga mtu afanye vitu ambavyo hakuwa anapendelea hata avifanye.
Na kuhusu nimesikia kwamba umeoa tayari. Hali ikoje ya wewe na mke wako na haya maisha ambayo yako yanapitia sasa hivi?
Kuhusu hali yangu ambayo naishi na mke wangu, kweli mke wangu nampenda naye ananipenda na ananivumilia kupitia udhaifu wangu, lakini maisha ndo inachanganya kabisa. Na hivi mke wangu aishakuwa mjamzito, anakuwa karibu kuzala hivi. Kwanza sijua hata ile nguo vile kisema nasemaga mzazi anazala ile nguo anaweza vala, hata matayarisho ya mtoto sina ile uwezo wa kutayarisha. Yaani hivi niko hivi sina tegemeo, sina nyuma wala mbele kabisa. Hata kwa kula kwangu ni shida, ndo naona hata ile mavazi na nini na nini inanishinda kabisa, niko tu hivi angani tu, sina mwelekeo.
Ya, imekuwa ni muda tokea tuweze kuonana na kupata taarifa zako, hali ambayo uko unapitia ya maisha inakuwa iko hairidhishi sana, tofauti na kazi ya kusema kwamba labda kwenda nazunguruka kuombaomba hivi, wale watu ambao wanakusaidia kile kidogo kidogo, ukienda wako naomba, wanakuwaga wanakukamatia na poa gani tuseme Fedha?
Yaani kuhusu kwa kunikamata mahali ambapo naendaka napita pita kule, kuna wengi watanisikilia huruma wananisaidia, na wengi zaidi wataniziaki kwa kuniangalia kwa macho mabaya, kwa kunitukana, we toka pale maskini, hauna wazazi, hauna nini, jua nini unasumbua watu kila siku kumlango, sijui nini. Hapo hivyo nasikia naumia kabisa, lakini naendelea kujikaza na ile maisha ya kwenda naombaomba vile, juu hakuna kitu ndafanya nikiacha na kufanya njaa.
Ni sehemu gani ambazo unazoea sana kuzungurukia kwenda na ombaomba?
Mimi napitaka humu Muibaze na kumezo skale siku ya tano ile, siku ya tatu naenda Mwemezi, na siku ya posho ni kule kule Mwemezi, ndio kule nazoleaka kwenda naombaomba vile.
Okay. Sasa nikisema kwamba ni kuweke mbele za watu wengi duniani ambao wako na itizama Baraka1 TV sasa hivi, unaweza ukawa na kitu gani ambacho unaweza kaongea na wadau ambao wako na kusikiza kwa ajili ya labda kuhitaji msaada kwa ajili yako pamoja na familia yako pamoja na mke wako?
Mimi jambo ambao naweza ongea kwa wale watu ambao wananisikia kwa sasa hivi na wako wananiangalia na wazia, mimi naweza sema kwa wale ambao wenye kuwa na uwezo wanisaidie nipata hata nani mwayo wa kufanya coupe couture wala nani nipate hata entreprise ya milango miwili ya depo pale kama inawezekana. Hapo hivyo naweza sikia na mimi narizika juu ile maisha ya kwenda na ombaomba inaumiza kweli.
Je, ushafikiria kwamba unaweza ukasoma ukarudi kwa masomo usome hivi ama inakuwaje kwako?
Sasa kwa kurudi ku masomo kweli, na hapa hivi nishakuwa na mwanamke na ananidai niende na ombaomba vile juu apate chakula. Naona hakuna jinsi ya kusoma juu kwanza uwezo sina.
No.
Sina kabisa, na kama uwezo ungekuwa hata kusoma kabisa naweza soma, ni vizuri sana.
Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba msaada wa cash, watu waweze kukusaidia labda kukufungulia duka jinsi ulivyosema, ama kukufundisha nani ya kuputire hivi, hivyo ndio vinaweza vikakufanya wewe angalau maisha yako yawe na muonekano wa tofauti.
Yaani hapo hivyo kabisa, kama napata msaada kama ile naweza shukuru sana, na nitaona kama vile bana nitoa kuzimu juu maisha yangu jinsi niko hapa hivi. Naanza kaona tu mwenyewe anakufa ananishinda Valeri juu ya mateso niko napitia. Anashinda Valeri kabisa, anaanza ishi hivi, yani sina mwelekeo, hata muda mwingine sipati hata usingizi juu ya mawazo.
Ushawahi kuwatembelea viongozi kadhaa wa jiji la Baraka ikiwemo pia Maire de la Ville? Anawasikilizaga watu sana wenye mahitaji ya Mheshimiwa Mbochwa hivi, kama unafika kwa ofisi.
Yake pale unasema naenda kumuona, kumuomba msaada. Usha kumtembelea?
Mimi sijawahi kufika pale kwa maire de la ville ase niende omba msaada. Kwanza mimi siwezi nikajua anaweza tembea juu nifike kwake.
Si una kinga hii hapa. Hii kinga haiwezi kukutembeza.
Hii kinga inaweza nitembeza, lakini kusema se ndo hapa hivi. Nishafika pale kote nikahangaika pale kwa anatumikaka pale nikahangaika. Sasa nyumbani kwake ndo nilikuwa na vizia pengine ndo naweza mbahatisha nimuone niongee naye. Nyumbani kwake sipajui. Pale kwa kazi yake ndo najua, lakini nyumbani kwake siafikaka. Najua sijui mimi naweza tembea juu nipafike.
Ah, okay. Sawa. Asante sana. Naona huku pembeni ya DM nilipata habari zake kwamba ameoa. Wewe ndio utakuwa mke wake nafikiri.
Aya, mimi ndo hivi yangu.
Unaitwa nani?
Honorina Hussein.
Honorina. Hebu niambie ilikuwa mpaka ukaangukia kwenye mapenzi ya DM?
Nilimpenda tukapendana tukaoana.
Okay. Na sasa maisha yenye ulikiwa kukuta kwa DM, eske ni maisha yenye ulikuwa unategemea kwamba utakutana nayo ama?
Hapana. Maisha yetu ni ya kuchoka sana. Na hivi niko mimba na si nikizala mtoto wangu nitamwendesha hii maisha hivi. Juu hatuna maisha moya ya kuishi.
Okay. Yeah, swala la mimba nililisikia na pia linaonekana. Sasa wewe kama wewe unafanya nini ili kuweza kumsaidia bwanako?
Siyakuwa na kitu na sina kitu na ndio jinsi niko hapa hivi.
Sasa unataka nini kwa watu ambao wako wanakutizama waweze kuwasaidieni nyinyi wawili, maana sasa hivi hali inakuwa sio nzuri sana kwenu. Watu wafanyie nini?
Batusaidie tu juu si hatuna kitu na tuike tutafanya.
Zaidi kwanza wewe ambaye ni mjamzito, unatarajiwa kuzaa hivi karibuni, unataka wakina mama wengine ambao wako na kuangalia nini wafanye ili waweze kukusaidia?
Wanione tu maisha yangu ni ya mzuri, isikuwe ya kuzaulika mbali.
Donc unataka maisha yako wafanye kuwa mzuri isiku ile ya kudharaulika mbele ya watu. Okay.
Na nafikiri umeweza kumsikiliza DMC pamoja na mke wake. Inasikitisha sana na pia inatia huruma na hali ambayo wako wanaishi. Ni kweli wanahitaji msaada wa kipekee. Vitu vitatu ambavyo DMC anavihitaji sana kwa sasa hivi, si ya possibility aweze kufundishwa cherehani au fundi cherehani wa kushona. Kuna walemavu ambao wanashona na Deuxième Chose ni kama kuna uwezekano aweze kupata mtaji hata kijiduka hivi kaduka. Na tatu ni kwamba mke wake anakaribia kujifungua, maisha yatakuwaje? Kwa hiyo yeyote ambaye ni mdau ambaye anaweza kufanya chochote kile kwa ajili yake, tafadhali sana wasiliana na Baraka1 TV, namba hizo hapo chini, tuma message yako, tuma chochote ambacho unahisi kwamba kitamsaidia huyu bwana mdogo kiweze kumfikia. Usimsaidie mtu wakati amekufa ama wakati mpaka uwe unamjua tu, hapana. Fanya hivyo ili kuweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum sana. Na big up sana kwa wote ambao mko naangalia. Nafikiri hii itakwenda mbali sana, mbali sana na muweze kumsaidia huyu kijana. So Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tuishie kwanza hapa. Tuchukue interview ya King. Moja na yake. Asante sana, big up sana. Ukihitaji interview pia ingia tafuta B1 TV utaipata.